Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Kocha wa ASEC Mimosas Julien Chevalier amesema hana kizuizi kwa superstar wake Karamoko Sankara kwenda Young Africans, japokuwa itakuwa ni pigo ndani ya timu yake ya ASEC Mimosas. Yanga imekuwa ikitajwa kutaka saini ya mshambuliaji huyo ambaye kwa sasa ndiye kinara wa mabao kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akiwa ameshatupia mabao 4, akiwa amefunga bao moja zaidi ya Pacome Zouzoua wa Young Africans. Mshambuliaji huyo mwenye asili ya Ivory Coast amekuwa kwenye ubora wa juu na tetesi zimekuwa zikimuhusisha zaidi na yeye kusajiliwa na klabu ya Young Africans, ingawa haitaweza kumtumia kwenye ligi ya mabingwa msimu huu kwa kuwa ameshatumikia akiwa na ASEC Mimosas. Julien ambaye timu yake imeshafuzu hatua ya robo fainali ikitokea kundi B ikiwa pamoja na Simba, Jwaneng Galaxy na Wydad Athletic, amesema kama ataondoka basi watakuwa na kipindi kigumu hasa kwenye michuano ya kimataifa, kwani ni mchezaji tegemeo ambaye bado anamhitaji. Amesema licha ya kuwa katika nafasi nzuri bado wanahitaji ushindi ambao unaletwa na wachezaji wazuri kama mshambuliaji huyo, lakini uwezekano wa kuondoka unategemeana na maamuzi ya uongozi wa klabu hiyo. Julien amesema ASEC haizuii mchezaji kuondoka kama kuna timu itakuwa inamtaka, ila kama akiondoka kwa hatua tuliyopo basi tutapoteza mchezaji muhimu ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana msimu huu. Sisi tuna utaratibu wa kuwaruhusu wachezaji kuondoka kama wanakwenda kupata maslahi mazuri zaidi ya hapa, na huyu pia tunaweza kumruhusu, lakini nilitamani kuona anaondoka mwishoni mwa msimu huu na sio sasa. Timu ndio huwa inapata wakati mgumu mchezaji mkubwa akiondoka. Mfano Aziz Ki na Pacome Zouzoua alikuwa bora, lakini Young Africans walipowahitaji basi klabu hii iliwaruhusu kwenda katika klabu hiyo. ASEC ambayo ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa zitakutana tena Februari 23, huku Simba akiwa mgeni katika mchezo huo wa marudiano ya kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utaamua hatma ya timu hiyo ya Msimbazi kufuzu ama kutofuzu hatua ya robo fainali. ASEC imekuwa moja ya timu za Afrika ambayo inawasajili wachezaji kwa kiwango cha chini cha fedha na baadaye inawauza kwa fedha nyingi bila kujali ni kipindi gani au mchezaji ana umuhimu gani katika timu hiyo. Je, unahisi klabu ya Young Africans inaweza kukamilisha dili la Karamoko Sankara ambayo imeonekana ikiwa inamfukuzia kabla hata dirisha dogo la usajili haijafunguliwa hapa nchini Tanzania? Nafasi unayo ya kuacha comment katika video hii. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huko ambako tunapatikana kama PMTVTZ.
Crazy Rocket now available on PMBet.